Hata hii Unaambiwa nchini Marekani mwaka 1936 mwanamke mmoja ajulikana kwa jina Evangeline Isabel Gilbert alianzisha mashine yake bana ya kuchongesha dimples kwa wanawake, na hii iliaminika kuwa Rochester, USA, New York, Marekani walikuwa wanaamini mwanamke mwenye dimples Marekani ndio mwanamke mwenye mvuto zaidi kwa kipindi hicho. Na hivi ndivyo tunavyoanza kulipuliza baragumu kwa siku hii ya leo, na ikiwa imetimu saa 1:09 kwa saa za Afrika Mashariki, msikilizaji wa Fanikwa Radio, na ni siku ya Jumamosi ya tarehe 2 mwezi wa kwanza 2021, ni siku ya pili tu tangu tuanze huu mwaka wa 2020. Langu jina ni Mwalimu Hiza, nipo na mwenzangu Glory Matthew ambao tutazidi kukupulizia baragumu hili kwa siku hii ya leo.
Na katika kipindi chetu tutaangalia kwa undani zaidi nini chanzo cha mmomonyoko wa maadili ya watoto katika familia. Je, ni wazazi au ni watoto wenyewe? Na humu ndani hatupo peke yetu, tupo na wageni ambao ni wazazi, watatufafanulia kwa undani zaidi kutuambia nini chanzo cha mmomonyoko wa maadili katika familia. Je, ni wazazi ama ni watoto wenyewe? Kwa kuweza kushiriki nasi, tuma ujumbe zako kwa kupitia hapa studio kwa nambari za 0789 08 52 39, nasi tutausoma barabara.
Naam, hiyo ndiyo namba ya simu msikilizaji, ambayo unaweza kuchangia ujumbe wako mfupi na sisi tutausoma hapa hapa ndani ya kipindi hiki cha Baragumu. Lakini nikukumbushe tu msikilizaji wa Baragumu na msikilizaji wa Fanikwa Radio kuwa Lee Fashion ndio wadhamini wa kipindi hiki bana. Wanakwambia Lee Fashion wanakuletea vitenge, vijora, nakshi za kike kama vile hereni, cheni, bangili, vibanio vya nywele, lipstiki kavu pamoja na zile za mafuta kwa bei sawa na bure tu, na unaweza kuwapata kwa nambari za simu 0769810624. Narudia tena 0769810624. Hizo ni namba ambazo unaweza kuwapata hawa Lee Fashion na ukazidi kupendeza. Glory. Glory.
Mi kwa kweli yani nitazungumzia kwa vile sina familia.
Aha. Eh.
Mi nitazungumzia familia ni muunganiko wa watu wawili kujenga kitu kimoja na kufanya yani kuwa na familia moja.
Aha. Mm. Ndio.
Ndio hivyo tu najua.
Ndio. Kwa uelewa wako Bi Glory. Na je, unahisi kwamba kuna aina ngapi bana za familia kwa ambazo unazijua wewe Glory?
Mimi najua aina mbili tu za familia ambayo ni kuna ile familia ya mama na baba na kuna ile familia ya mama tu peke yake, yani kulea familia yake mwenyewe bila kuwa na baba kwenye familia.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Mi najua ni hayo tu.
Ndio. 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 Heri ya mwaka mpya bana.
Nashukuru sana na kwenu.
Ni muda hatujaonana Bi Catherine.
Yaani miaka mingi ya sana.
Ni miaka mingi, si ndio? Kipindi bana hapa nilimuuliza mwenzangu bana nini maana familia, akasema hiyo ndio familia.
Ndiyo.
Lakini tu kwa ajili ya kuokoa muda lakini naomba tujuze nini chanzo cha mmomonyoko wa maadili katika familia.
Shukrani sana. Kwanza kuanza kabisa kabla ya kuenda moja kwa moja kwenye chanzo, nikizungumzia tu familia, maanake familia zenyewe ndizo zinaweza zikawa miongoni pia mwa vyanzo vya kuondoa maadili ya watoto katika familia hizo hizo.
Asante. Ndio. Ndio.
Ndio, ndio.
Familia ni muunganiko wa baba, mama na watoto, lakini pia familia inaweza ikawa ni ya baba na mtoto au mama na mtoto, yani nikimaanisha ile single parent.
Ndio.
Lakini pia kuna ile ya yani hiyo ya mama kwamba mama ndio analea watoto peke yake, lakini pia kuna familia ya baba, mama na watoto na ndugu wengine. Kwa hiyo tukienda moja kwa moja katika nini chanzo cha mmomonyoko wa maadili ya familia, swali linauliza, je, ni wazazi wenyewe, I mean ni wazazi au ni watoto wenyewe?
Ndio.
Mimi ninaweza tu nikasema moja kwa moja mmomonyoko wa familia, wa maadili ya watoto katika familia ni wazazi, kwa sababu unavyomwita tayari mtoto, manake mwenye dhamana kubwa ya kulea familia ni nani?
Naam. Ni wazazi.
Ni mzazi.
Ndio.
Maanake haijalishi sasa katika zile aina za familia, haijalishi ni mzazi mmoja kwamba unalea peke yako, kama mama analea peke yangu, kama baba analea peke yake, au ni wazazi wote, lakini chanzo cha mmomonyoko wa maadili ya mtoto katika familia ni wazazi.
Ndio. Mm.
Na mtoto inakuwaje mtoto akabadilika?
Anasema ni wazazi, lakini Bi Catherine, huoni kama watoto nao wanakuwa na kwa sababu tukiangalia wenye kupata ushawishi zaidi ni watoto.
Ndiyo.
Glory utanisahisha kwa sababu tunaangalia mikusanyiko mingi sana ya watoto bana, katika sisemei vibaya kwa hizi shule zetu bana za kulala watoto, kuna kutana tabia tofauti.
Ndiyo.
Sasa huoni kwamba mtoto akikutana na rafiki yake ambaye anatumia vilevi alafu na yeye bana akashawishiwa kutumia vilevi alafu akarudi nyumbani kutumia hivyo vilevi, huoni kama ni mtoto mwenyewe na sio mama anakuwa amemfundisha, kama mama anakuwa amemfundisha?
Hapana. Na kwa sababu kwanza tuelewe, mtoto anaanza kusomeka kuanzia ile anavyotungwa mimba, si ndio?
Ndio.
Mpaka miaka 18 tuseme, huyo ni mtoto.
Naam, naam.
Ndio,
Naam.
Alafu tukija katika taratibu zetu za kiserikali kuanzia 18 kuendelea hapo, maanake ni mtu mzima anaweza kujilea.
Dina ndio hii.
Ingawa katika swala zima la maadili, kwa mfano mimi mtoto wangu hata kama ana miaka 29 huko, as long as yani tu kwa vyovyote, kwa sababu anaishi kwangu bado ni nini, ni mtoto.
Mhm.
Lakini kwa kuzungumzia masuala mazima ya maadili, unaposema hiyo pointi ya kwamba mtoto anaweza kawa ni chanzo, inawezekana kwa sababu pale atakapozidi miaka 18 anaweza akanibishia mzazi kwamba mimi mama ni mtu mzima bana, nataka nivae vile ninavyotaka.
Ndio. Ndio.
ndio
Lakini pia Waswahili wanasema mtoto mleavyo ndivyo anavyokuwa, kwa maana ya kwamba kama unamlea katika maadili mema
akuavyo.
Andaa swali la kumuuliza.
ndivyo atakavyokuwa hivyo.
Catherine.